Tafadhali tuache siasa ya kugawanya nchi yetu kwa misingi ya kikabila. Kenya under our constitution 2010 is a unitary state sharing power between the national government and the devolved units. Wewe ukianza kusema watu wangu, watu wangu, watu wangu, wewe ni adui wa Kenya. We want a situation where omundu khwama Kimukungi ano anaweza kwenda kukaa Samburu, anaweza kwenda kukaa Meru, anaweza kwenda kukaa Mombasa, na watu wa kule pia wakuje wakae na sisi. We build one big happy family called Kenya. And that is the Kenya we want. Ata sesi nola yakhuruka khusibala sino, nenya sibala sio bandu bali alala, sio bandu basimana, bandu babeisiana from everywhere. We build a unity of a family that we have to look at. Rahisi hivi. Na tutaendelea kubadilisha region yetu, na tumeambia ndugu zetu, there is no competition. Bungoma can grow, Kakamega can grow, Busia will grow, Kitale will grow, Vihiga will grow, we can all grow at the same time so that we can change our area. Juzi ni kuwahimiza mzingatie ukulima wa kahawa. Seneta wetu amesahau kuambia he is a champion of coffee growing in this region. Na serikali imeleta pesa kutoka World Bank. Hata juzi tumetuma waziri anaitwa Chelugui wa cooperatives, amekuwa hapa Musese. Kila mtu anayelima kahawa sasa mtalipa minimum 80 shillings per kilo ili muweze kupata pesa za kusaidia wananchi. Na hii yote itafanyika kama tunatembea vizuri, tunafanya kazi vizuri, tunapendana. Ese bandu befwe.